Baba amekuja.
Ni katika eneo la Lokichogio, Kakuma, ambapo vinara wa muungano wa Azimio-One Kenya waliendeleza kampeni zao katika kaunti ya Turkana. Odinga akiongoza wandani wake katika kuhubiri siasa za amani baina ya makabila, haswa wanaoishi katika maeneo hayo ambao kwa miaka mingi wamekuwa wakizozania ardhi na mifugo, akiwataka wakazi kuishi kwa amani na upendo.
Tutatengeneza, mtaona kama biashara inarudi sawa sawa hapa. Sawa. Ya pili, shida ya hapa ingine ni mambo ya usalama. Bila usalama hakuna maendeleo. Na hapa mko na mpaka moja hapa na South Sudan, ingine pale kule pale Todonyang na Ethiopia, upande ingine na Uganda. Tutahakikisha kwamba kuna amani katika mipaka.
Aliwahakikishia wakazi wa eneo hilo kuwa rasilimali zilizoko katika kaunti hiyo ya Turkana, ikiwemo mafuta, kuwa zitatumika katika kuinua uchumi wa eneo hilo, akiwasuta Wanakenya Kwanza kwa kueneza ahadi za uongo ambazo hawawezi kutekeleza.
Kwanza tutaleta bima ya mifugo, livestock insurance. Tutaanza kuleta mwaka huu mara moja, ili hata kama ng'ombe yako inakufa unapata pesa. Liona sawa sawa, mzuri au mbaya? Unaunga mkono? Unaunga mkono, nione kwa mkono, ili wafugaji waweze kukua hawapati hasara wakati ambaye kuna ukame na ng'ombe zinakufa, zingine zinakonda konda konda konda.
Kinara wa Wiper Kalonzo Musyoka akisema kwamba serikali yao itaangamiza umaskini ambao umeshika mizizi katika eneo hilo kama njia mojawapo ya kuangamiza uhasama baina ya jamii zinazoishi katika eneo hilo.
Natangaza hapa kwamba mkimsaidia ndugu Raila awe rais wa tano wa Jamhuri ya Kenya, mimi nitamshika mkono vilivyo kuhakikisha kwamba amani inapatikana Kenya hii. Amani itapatikana baina ya jamii zote wanaoishi Bonde la Ufa, Wasamburu, Waturkana, wa West Pokot, Watugen, ili kwanza na njia moja ya kuleta amani ni kuangamiza umaskini.
Suala la ufisadi katika serikali ukiangaziwa na viongozi hao, wakiwaahidi wakazi wa eneo hilo kwamba serikali yao itaweza kuangamiza ufisadi kikamilifu katika serikali.
Waambie ni baba wa kuleta usalama, ndivyo msisumbuliwe na majirani kama nasikia mnasumbuliwa sasa. Ni baba wa kupiga njaa marufuku, ni baba wa kupigania haki za kila Mkenya, na uelewe kwamba baba atachunga rasilimali yetu ikufanyie kazi. Wengine watakuahidi, lakini wewe mfugaji unaelewa fisi hawezi chunga mbuzi wako. Mfisadi ni kama fisi, ukimwachia rasilimali ya Kenya atapora yote.
Viongozi mbalimbali wakimpigia debe Raila Odinga kuingia Ikulu mwezi Agosti, wakiwataka viongozi kukoma siasa za chuki na utenganisho.
Ule mtu ambaye ako na maslahi yenyu peke yake ni Raila Amolo Odinga peke yake, ama namna gani?
Tarehe 9, tarehe mwezi ya na kura yote kwa Raila Amolo Odinga. Tarehe 9 kura yote kwa Raila Amolo Odinga. Nyinyi.
Eneo la Bonde la Ufa linaaminika kuwa ngome ya naibu wa rais, mrengo wa Azimio ukikita kambi katika maeneo mbalimbali kujitafutia umaarufu.